Na wakazi wa kaunti ya Kisii wamefanya maandamano kulalamikia kile wanadai ni kudhulumiwa kwa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ambaye anatarajiwa kushtakiwa na polisi wa upelelezi DCI. Wakazi wa Kisii wanasema Matiang'i alikuwa anahofia usalama wa maisha yake wakati alitangaza kwamba kulikuwa na maafisa wa polisi waliojaribu kuvamia boma lake mtaani Karen tarehe 8 mwezi wa Februari. Wakazi wa Kisii wanatokea Matiang'i wanasema serikali ya William Ruto inafaa kuhakikishia Matiang'i usalama wake na jamaa zake. Wakazi hao wamelaani kile wanadai ni kitendo cha DCI kumdhulumu Matiang'i walipomhoji kwa muda wa saa 9 siku ya Jumatatu. Aidha, viongozi kutoka Kisii wamesema sababu ya Matiang'i kuandamwa peke yake haijakuwa bayana, huku wakisema wadhifa alioshikilia Matiang'i unafaa kupewa heshima.
Sisi kama Wakisii tunataka kuona Matiang'i amewachilia, ndio tutakuwa na amani. Kama Matiang'i hawezi kuachiliwa, ni maandamano hata saa hii mpaka Nairobi tuone kijana amewachiliwa.
Matiang'i ni kiongozi wa Kenya mzima. Alifanya kazi kwa miaka 10, akaangalia mambo ya education, mambo ya security. Lazima tuheshimu viongozi. Wananchi wote wasipofungua Matiang'i tunaenda Nairobi.
Let nobody be harassed. The law should be applied. If somebody has done something wrong, there is the due process of the law. We don't want these issues of lynching people on television, lynching people in the media, public trials. We have a legal system that functions, and let everybody be taken through the legal procedure.